Girls and young women account for 74% of new HIV infections in sub-Saharan Africa. That is the basis of our question this evening, or our discussion. And we'll be telling you why it's so important that we are talking about this tonight on YouthCafe. Good evening from where you're watching us here in Kenya and beyond East Africa. My name is Zinzi Kibiku. Thank you so much for choosing KTN News.
Na of course boy wenyu wa mtaani Brian Aseli. Tuko hapa hivi ndani ya studio na kuna vitu kibao tumeprepare hapa hivi. Kuna art corner, kuna chali moja ako kwa hii fani ya muziki na tutakuwa tunamficha leo. Lakini of course ukitaka kutupata on Twitter @Brian_Aseli, @Zinzi_K. Lakini ndani ya nyumba kuna msee hapa hivi na respect sana. Karibu sana sana sana. Mimi nakuitaga Torres, lakini Zinzi najua kuna kajina umekuwa ukimuita.
Ah.
Exactly. Ladies and gentlemen, this is Samuel Oduor. And the reason why we thought he's so fundamental and he deserves to come on tonight's platform is because Samuel has a fantastic initiative. Samuel runs an initiative known as Mng'aro Mtaani. Have I pronounced that right?
Mng'aro.
Mng'aro.
I'm so sorry.
Kudunga Zinzi,
Mtaani.
Kudunga.
unacheki
Hebu cheki venye tumedunga sisi wote.
vile tunakaa eh?
Okay.
Yeah.
So Samuel, tell me why this initiative of yours is so important and why it's so close to your heart as a young person.
You know what, Zinzi? I think giving back is what I love. I love giving back.
Right.
Depending on where I came from, like I just feel like giving back. And that's why I started this initiative.
So for the people who are at home, the young people who are watching and they're wondering, Samuel, what does Samuel do with Mng'aro Mtaani? What does the initiative entail?
Mng'aro Mtaani is about collecting clothes and household goods like mattress, beddings and utensils, and we give them to the needy people in the slums, the vulnerables in the slums, and also the street families.
Right. And where do you get them from? Ah.
So we get them, we use social media. Mostly we use Facebook and the word of mouth. Pia mats zimetusaidia. We do our stickers on the mats and people call us and tell us that come and pick these things, we have them. And the other thing is, watu wengi wanadunga, lakini akishadunga anatupa nguo. But there's somebody there in the slum anatamani venye umedunga, but haezi pata hiyo nguo. Unaona? You see, now that's why I'm doing that.
Wacha nikucut short kidogo. Umebonga juu ya streets na hujaambia wasee pia ulikuwa huko mtaani. Hebu tuambie journey yako imekuwaje mpaka ukafika mahali ukasema mazejo pia mimi nimefika ile kiwango, pia mimi nitakuwa napiga wasee ma giveaway, mimi nawadunga makladi.
Buda, wacha nikwambie kitu moja. God is good, by the way. Nimetoka far. Mimi ni boy wa coach. Nimeishi kwa ile nyumba ya coach, nimekaa Dandora, nimefanya.
Ukisema coach, hebu sema coach in full. Unajua kuna babi fulani ameketi huko mtaani anasema, "Oh my God,
Okay, Zinzi,
Ah, Zinzi,
this
Zinzi, Zinzi,
why you?
guy is from
okay,
What is it?
coach.
no, Zinzi.
What is coach?"
Coach is Korogocho. It's sio coach, sio Korogocho.
Okay.
Korogocho is the slum which is next to Dandora dam site.
Yes. Right.
Sisi tulikuwa tukilelewa, tulikuwa tunakimbia kwenda dam site because huko ndio tulikuwa tunaweza pata food. Unaona? Juu pale palikuwa kuna mwago maziwa kutoka KCC na everything and even hata nurse.
Right.
So walikuwa wanamwaga vitu huko hivyo. So unapata most of us tumelelewa na hizo mama zetu wa slums pale hivyo wawezi tulea juu wengi wao wanafulia tu nini? They do like odd jobs, kufulia watu pale hivyo nguo.
Yeah, peace jobs there. Right.
So unapata us lazima tujitafutie, na kujitafutia ni Dandora dam site.
Hebu niambie, kuna wasee wamekaa Dandora dump site na wanaendelea kuzeekea huko.
Yeah.
Mbona wewe ulidecide mazejo Mr. Zeekea hapa? Ilifikaje ndio ukapata hiyo idea, hiyo initiative yenye umecome up nayo?
Mi siwezi sema naweza sema kitu ya first ni kwamba mimi nilikuwa ni mtu mwenye napenda kutoka, yani kujitoa, like nilikuwa nataka kufanya something unique with my life. I went there because sikukuwa na uwezo ya kitu ya kufanya, but when nilikuja kupata kitu ya kufanya nikaamua nifanye nini? I get out of that place.
Yeah. All right, Samuel.
Yeah.
Now, I know you were telling me that this time round, as well, especially now that it's been an election season, what is so special about this upcoming date that you have where you're going to go give out clothes?
Yeah.
It's not just another day you're giving out clothes. There's a special initiative, or rather a bow on it. Niambie.
You know what, Zizi? We've been doing this for like 2 years, and it always stop.
Right.
And this time round, we're going with a theme called Clothing for Peace.
Clothing for peace.
You know what? Saizi my brother hapa akinipatia hii nguo, akinipatia hii nguo saizi, atanipatia, si ndio? Mimi ndo nita receive kama Torres. Then nitaipeleka kwa store yangu. But mwenye nitaenda kumpatia wewe utamjua, si ndio?
Ah, kweli.
So mimi najaribu kuambia watu, unaweza uende ukapiga mwenye alikupatia nguo. Hebu imagine saizi Zizi unipatie hii nguo.
Si wewe umenipatia, unanijua. You know me very well, but you don't know who I will give this clothes.
Yes. True, true.
Unaona? So next time unapata ule mtu ndiye anataka anakubebea mawe, anakupiga na nguo yako. How will you feel? So najaribu kuambia watu clothing for peace inamaanisha tukaeni na amani. Ujui ni nani anakuletea nguo.
It's true.
Ujui ni nani anakupatia mattress, ujui ni nani.
So here, I like what you said. Here you have your neighbors who you may not even know, but are helping you.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
But because of our political tensions, you find that this person who you've helped might come back and throw a stone at you.
Yes. Yeah.
But what you're saying is calm down, yeah?
Yes. You don't know who is helping you.
You don't know who has helped you, yeah?
Yeah. Yeah.
Okay, I see what you're doing.
Tumetoka mbali.
The response, niambie response on the ground.
The response on the ground is high, man. Kenyans are doing amazing, amazing job.
A majority of them young, young people?
Yes. Young people, and even the old. Yani, all over. Kila mtu, watu wanajitolea. Through my Facebook, I have managed to go to 10 slums. 10 slums Zinzi, without even kutoa bob. People are giving me clothes. People are giving me mattresses. People are giving me everything. Like they just inbox me.
Right.
Hey, come on this day, pick this and take it. And you know how we do it? When I pick it, huh? You give me, we take a photo, I post it on my Facebook, then it trends.
Hiyo ni fiti sana.
Aha.
So,
Lakini mi ningependa kuuliza swali moja, najua Zinzi ako na kaswali kana come through.
za kizungu, bazokizo.
Lakini za kizungu bazokizo nini nini. Wewe cheki, wacha nikushow.
Eh?
So kabla i come through, mimi nataka uniambie what are some of the challenges unapitia.
Eh.
Mazejo mse labda amekudunga kiti. Na hiyo kiti ni bwaku iko ka 10 kgs bana. Unabebaje hiyo kiti? Hebu niambie some of the challenges unapitia.
Buda Torez ni ule boy mhumble. Mimi enyewe challenges ni mob. Kitu ya kwanza hadi mama tu usitukosana naye juu ile do yenye mimi nimepata. Kama badala nimbaie nao food. Sasa hizo nishapigiwa hata na mtu niaje kama uchukue nguo Githurai. So mimi have kuenda. But saizi nimejaribu kuambia Wakenya, nimejaribu kuambia watu wanatudonatia kwamba saizi challenge ni kwamba ni transportation.
Ah.
Kwanza mtu anakuitia nguo huko Westlands ama Runda na huko huwezi enda na pikipiki.
Imagine.
Okay.
Lazima Uber nini nini vitu kama hizo, eh?
Lazima ufanyie screening. Uber na sisi na mimi kwanza Uber kwangu ni gwani. Watu wa Uber kwanza wanafika wanaingia nawe kwa jam ndio ulipe mob. Itabidi ushuke ndio utembee mguu, unaona? So challenge ni transportation, challenge ni kupiga simu, most of the time niko kwa net na data kwa simu yangu.
Communication. Bundles vitu kama hizo, eh?
Kitu kingine pia ni storage. Manze watu wameleta manguo mpaka ule landi mwenye alikuwa amenipatia ka storage. Just imagine nilikuwa nikiuza rumba, lakini niliwacha kuuza rumba nikageuza hiyo shop ikuwe storage. But landi mpaka alishika moto.
Hebu ambia watu rumba ni nini? Unajua watu wa gichi hizi rumba ni nini?
Rumba is a juzi juzi Fally Ipupa, our great fan, alikuwa hapa na alikuwa Koroga Festival. Rumba ni ngoma zile za wazee, lakini siku mimi si mzee, ni venye heart tu mimi ni mzee.
Okay, let's round this up.
Yeah.
A Kenyan is watching at home and they're thinking what Torez does is amazing.
Yes.
How can I get in touch with Torez? So if I have clothes at home for my kids, my own personal ones, I don't wear them anymore. How can I get in touch with Torez so I can then bring it to him? And then it also helps sort of, break down that specific challenge you're saying, transportation. Yeah. How can people get in touch with you?
Zinzi, before I say that, I just want to say something. Mng'aro Mtaani is not only about clothing and everything. Nikipeana hizi manguo, people just feel like mimi ni USAID ama mimi ni that UN.
Yes.
Wananiambia, oh, mtoto wangu amefukuzwa shule, mtoto wangu, hata kuna wale washosho nawapatia mattresses, wananiambia kijana wangu sijakula. Can you imagine you're giving somebody a mattress na hata hana pesa ya kuibeba? You still continue na kuitoa pesa yako mfukoni. So what I'm doing is this. First najaribu kusolve ile issue ya kladi, kudunga mtaani, kung'ara. Mtu ataka kudunga, itabidi mtu aende akaibe ndiye adunge kaa uboy, apige tik, apige correct.
Buda unajua hizi, eh? Lakini si ati mtu amepigwa 9.
Lakini dem anaweza taka kudunga kama itabidi aingie K Street. Lakini juu utaleta hii nguo tutasave hiyo story, unaona? Now the other thing is Mng'aro Mtaani is about kung'ara kiakili. Mimi na focus pia kumentor watu na pia kupeleka watu chuo.
I like that mindset.
Unaona? It's about kung'ara kiakili na pia kung'ara kitumbo. It's about kufungulia wamama wenye wako kwa slums biashara ili watoto wao waweze kufanya nini?
Yes.
Kwenda shule. Huwezi enda shule empty stomach, unaona?
Right.
Shule ni ya bure ndio, but sasa utaendaje?
Wase wanakupataje teketeke?
Now, getting me is very easy.
Facebook page.
Enda Facebook yetu ya Mng'aro Mtaani, tu inbox. Tuambie tu, oh, by the way ni automatic. Ukitu inbox tu Mng'aro Mtaani na siku ile kuna vitu kama ni nini na nini. And now the other thing pia unaweza ingia kwa Facebook yangu naitwa Torez, Torez Sam Omol. Unaweza ingia hapo pia uni inbox ama like page yetu, na pia tunaomba Wakenya tuendelee na huyo huyo
Ni huo huo moyo, si huyo moyo, huo huo moyo.
Okay, Zizi, can you try that?
Whoa, whoa.
Okay, tuendelee na huo huo moyo na tuzidi kusaidiana. Sisi wote ni Wakenya na sisi wote tuko pamoja.
Yes.
Apart from hizi vitu zote mnaona huku nje, bado tutabaki kuwa mandugu na sisi mavijana, sisi ni maviongozi wa kesho.
Yes.
Lazima.
Kesho ama leo? Tuanze leo mzee.
All right.
Okay, mimi ni kiongozi, wewe ni kiongozi.
Tuanze leo.
So pia wewe ni kiongozi. So manze, take care of your life, usikubali kutumika.
Haya. Asante sana kwa kutujoin leo, lakini lazima tuende.